Mwanzo wetu ulikuwa mzuri na tuliyapanga mengi kuhusu shughuli zetu, lakini rafiki yangu umebadilika sana. Sikuwa kipofu, japokuwa ulipenda niwe kipofu. Aha. Rafiki wa kweli uliojawa na unafiki ndani yake, usiyependa kuona maendeleo ya mwenzako, shemeji yako ukamfanya kuwa demu wako. Simlaumu kwa sababu ulitumia ushirikina. 50. Wacha nikwambie ilivyokuwa.
Hivi we Jadu si rafiki yako? Kwa nini unamfanyia hivi?
Tuna urafiki tu wa usoni na sio moyoni. Nimejaribu kumwonyesha chuki za wazi ila hataki kunielewa. Sasa sitaki umtie uchizi wala humuue. Ninachotaka unipe dawa tumfanye we kipofu, maana mke wake tayari ameshawezekana.
Nipata mbwa kupiga kidogo. Wewe tunaongea wewe, tulia hapo hapo. Wewe tulia hapo hapo. Usifanye kama mimi sina akili. I'm diplomacy is communication. No thing about Colombo Kungunda is a kuchanganyika. Umeelewa mimi?
Ni walevi nyinyi.
Wewe nakuenda kuto na mimi kama our place. Tulia nikwambie. How many people about no thing mimi kukuita hapa kwa kunikala mimi.
Unasemaje sasa?
Haki ya Mungu. Nataka ukuue.
Sina miogo mimi.
Huyo huyo mbwa yule. Mimi napita vichwa kasikia. Kasikiliza. Mbwa hawa. Ndio nakufikisha taarifa. Ukitaka chukua, kutaka basi. Kila Mungu nakwambia, kuwa makini. Ndio nimekuambia hivyo. Kuwa makini. Watu wabaya. Wabaya kweli.
Mimi sijanywa pombe. Sinaona kama nimekunywa mimi sijai. Nakwambia.
Mwenyezi Mungu hakupenda mimi kuwa kipofu, bali alinipa akili ya kujifanya mimi kama kipofu na kuniziba mdomo ili nione uchafu mnaofanya.
Sina la kuzungumza, ila naomba unisamehe.
Jadu, haikuwa akili yangu, maana nilishapandikizwa na shiriki bila kujijua. Nashindwa kuelewa kwa nini amefanya hivi, ila pia ulimwamini sana rafiki yako kuliko mimi, hali ya kuwa alikuwa na mazoea ya kupitiliza kwangu. Kila nikikwambia haukutaka kunielewa. Jadu, bado nakupenda na nahitaji kuwa karibu yako.
50. Mimi nimeshakusamehe. Zuu, ni kweli kwa unachokizungumza, lakini ilitakiwa ujichunge kabla haujachungwa. Na mimi sikuwa namruhusu aje nyumbani kila wakati. Kikweli ilikuwa inaniuma sana, mazoea ya kwangu kuyaleta kwako. Zuhura, 50 amekuona nje hadi undani wako. Hata kama nikakurudia, hayatakuwepo mapenzi ya kweli, maana kila nitakapokutana nayo kimwili nitakuwa namkumbuka 50 tu. Kwa hiyo nimekusamehe, lakini sio kurudiana tena. Zuu, nimekusamehe na kutakia maisha mema wewe na 50. Mnaweza mkaenda.
Sana Mohamed. Sikujua kuwa wewe ni yatima, ila ngoja nikwambie, ndani ya moyo wangu kuna siri nyingi sana zinazohusu ndoa yangu. Ganish sikuwahi kumpenda tangu aingie hapa kijijini kwetu. Baada ya kufika mjini, ndani ya miezi kama mitatu hivi akaanza kubadilika, ndipo nikaja kujua Ganish ni muuzaji wa madawa ya kulevya, bangi, kiujumla anafanya kazi ya ujambazi, na kuna watu ambao wanashirikiana nao ndani ya serikali. Na ujio wake huu, lengo la kutaka mimi nirudi kwake, anaogopa mimi nitavujisha siri zake.
Hakuna siri tena hapo, na uliambiwa ile ni siri, na mwenye kuitoa siri hii hatuna msamaha naye. Hapo kilichobaki ni kifo tu, ili siri ibaki kuwa siri.
Mwanamke kumpata ni kazi rahisi sana, tofauti na mimi. Wandema, nakuomba uondoke. Kama kufa, acha nianze kufa mimi, alafu wewe utafuata.
Unajiamini sana mwanakijiji.
Nenda Wandema.
Wandema, omba dua zako za mwisho.
Wandema. Wandema, nisamehe kaka yako. Nimegundua kwenye swala la mahusiano kila mtu ana uchaguzi wake na kila kitu hutokea kwa sababu, na kinapotokea mtu mwenye kujifunza atajifunza. Acha nikupeleke kwenye chaguo lako. Ganishi, sijui kakumbana na nini, mbona anachechemea vile?
Hongera Mohamed, na imani umeshinda. Kaka, haina haja ya kwenda, twende ulikokusudia kunipeleka.
Karibuni. Hamjambo.
Uko vizuri sana, ila kuna vitu vidogo vidogo nataka nikuongeze.
Mimi nitakuwa master wako kwenye mchezo wa ngumi. Nataka nikupeleke mjini.
Unasemaje wewe mlevi?
Mjini?
Ndiyo, mjini kwa kazi maalum.
Hapana, usiende mjini.
Mwache aende.
Mbona kama mnabishana? Mohamed, kazi ni kwako. Kwenda mjini au kutokwenda?
Mohamed mpenzi wangu, mjini sio sehemu nzuri, usiende.
Mwanangu, nenda kamtafute baba yako.